Meya wa mji mdogo ulioko kusini mwa Italia ametoa tangazo lisilo la kawaida: kuugua ni marufuku. Wakazi wa Belcastro katika eneo la kusini la Calabria wameamriwa kuepuka kuambukizwa magonjwa yoyote yanayohitaji msaada wa matibabu, hasa ya dharura, kwa mujibu wa tangazo la Meya Antonio Torchia. Torchia aliiambia televisheni ya ndani kwamba ingawa tunachukua tangazo hili kwa kiasi fulani cha ucheshi, lengo lake ni kuonesha upungufu wa huduma za afya katika mji huo. Belcastro, mji wenye takriban wakazi 1300 pekee, ambapo nusu yao ni wazee, una kituo cha afya ambacho mara nyingi huwa kimefungwa na madaktari wa dharura hawapatikani mwishoni mwa wiki, siku za mapumziko au baada ya saa za kazi, alisema meya. Kufungwa kwa vituo vya afya vilivyo karibu na ukweli kuwa chumba cha dharura kilicho karibu zaidi kiko takriban kilomita 45 mjini Catanzaro kulimfanya meya kuona ni muhimu kuchukua hatua ya haraka na isiyoweza kuahirishwa kwa ajili ya tahadhari, alisema. Hii si tu uchokozi. Agizo hili ni kilio cha msaada, njia ya kuangazia hali isiyokubalika, Torchia aliambia Corriere della Calabria, kituo cha habari cha ndani. Katika tangazo lake, meya huyo aliwaomba watu wasijihusishe na tabia zinazoweza kuwa hatarishi, kuepuka ajali za nyumbani na kutotoka nje mara kwa mara, kusafiri au kufanya michezo na kupumzika kwa muda mwingi. Haijulikani ikiwa au jinsi agizo hilo litasimamiwa. Meya huyo alisema amri hiyo imelenga kuchochea mamlaka za mkoa na maafisa wa afya kushughulikia masuala hayo. Agizo hilo litaendelea kutumika hadi kituo cha afya cha umma cha mji huo kitakapofunguliwa mara kwa mara, alisema meya. Njoo uishi kwa wiki moja katika kijiji chetu kidogo na ujaribu kuhisi salama, ukijua kuwa endapo kuna dharura ya kiafya, tumaini pekee ni kufika Catanzaro kwa wakati, alisema alivyozungumza na vyombo vya habari. Jaribu halafu niambie kama hali hii inaonekana kukubalika kwako. Eneo la Calabria lenye watu wachache ni moja ya maeneo maskini zaidi ya Italia na limekuwa likikumbwa na mmomonyoko wa udongo na upungufu wa wataalamu, huku vijana wengi wakihama jamii za vijijini na kwenda kuishi mijini. Zaidi ya asilimia 75 ya miji ya Calabria, takriban 320, ilikuwa na wakazi chini ya 5,000 mnamo mwaka 2021, hali ambayo imezua hofu kwamba baadhi ya jamii zinaweza kupotea kabisa ikiwa hazitahuishwa. Baadhi ya miji hadi imeanza kutoa malipo kwa watu wanaotaka kuhamia huko kama njia ya kuzuia kupungua kwa idadi ya wakazi. Meya wa Belcastro anatambua kuwa miji mingi inakabiliwa na changamoto sawa na upatikanaji wa huduma za afya. Mimi ni tone tu baharini, Torchia aliambia LAC News 24, kituo cha habari cha eneo hilo. Jimbo la Catanzaro lina miji 80 na naamini kuwa mingi inakumbwa na matatizo sawa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.